Mama G ambaye inasadikika kwamba ameweza kumwekea tego mume wake na kupelekea kugandwa na mwanamke mwingine mgongoni. Hivi nikisema haya maneno unayatafsiri vipi kwa upande wako Grace?
Ah, na tafsiri vizuri kuwa nilikuwa na mtu wangu ama alikuwa ni mume wangu, kwa sababu tulifunga ndoa kabisa, anaitwa Omari.
Mm, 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 mm,
Tuliishi vizuri, ila kuna kipindi ambacho alishakutana na washikaji wake huko nje, wakawa wamemshika masikio, wakafundishana ujinga, akaanza kulewa, matusi ndani, sometime haki yangu hanipi.
mm, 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 okay.
Simu alikuwa haekagi password, lakini cha ajabu akawa anaweka password, ukishika simu yake anakasirika, nafumania message za wanawake kibao.
Mm, mm, mm. Yeah.
Sasa zile dharau kikweli nilivumilia kwa sababu ndani ya ndoa kuna ile kitu uvumilivu.
Mm,
Sasa ikafikia stage sasa uvumilivu wangu nikaonekana kama mimi ni mjinga.
mm,
Kutokana na ule upendo wangu akaugeuza kama ni upumbavu, hanithamini wala hajui thamani yangu iko wapi.
mhm,
Maamuzi niliyoyachukua mimi nikaamua kuondoka.
mm. Okay.
Yeah, nikaondoka, ila mara mwisho wakati naondoka nilimwambia hapa mimi sitaondoka kwa amani kwa sababu sijaridhia kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu bado nakupenda, wewe ni mume wangu, na hii pingu ambayo tulioifunga haiwezi kumfungua mtu wa aina yoyote, labda kifo kitutenganishe.
Na samahani kabla hujaenda mbali, umefunga ndoa aina gani? Wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu?
Ah, ile mi nilikubali kubadili dini, lakini upande wa wazazi wangu hawakutaka hiyo issue.
Mm, mm,
Kwa hiyo tulienda tu kupata baraka kwa wazazi, tukachukua yule aliitwa mashehe wake, sio nasema mashehe.
mm, mm,
Mimi nikaenda kuwaita wachungaji wangu, kwa hiyo ndoa ikabarikiwa.
mm.
Kwa hiyo ni sasa kama na mume wangu, kwa sababu baraka zote tumezifanyaje, kupewa kutoka.
Ah, okay. Ah, ina maana kwamba ilikuwa ili si ndoa ile ya ah, okay, wala msikitini.
Na sio ndoa la kanisani wala msikitini, bali ni baraka zile za wazazi, kwa sababu wazazi wakishakupa ni baraka, hivyo vitu vingine vyafanyaje, ni vya kupita tu vya kiziada.
Ni baraka. Mm. Ya ziada, okay, sawa sawa. Mm. Mhm.
Sasa wakati naondoka nikamwambia, hiyo michezo unaoicheza ipo siku itakuja kutokea kuwani, nitakuja kufanya tukio ambalo nahakikisha ndani ya maisha yako hutoweza kufanyaje kuisahau.
Mm. Mm.
Mimi nikaondoka, lakini huku nyuma nasikia eti kagandiana na mwanamke, na hilo tukio ni kweli mimi ndo nimefanya hivyo, sababu nilimwambia bwana, mimi huwa sichitiwagi.
Mm.
Hiyo michezo unaoicheza hiyo, ipo siku itakuja kutokea puani.
Sawa. Tutarudi hapa. Nyie katika mahusiano yenu ya ndoa ambayo mmezungumza kama ni baraka tu za wazazi, mmekaa ndani ya muda gani wa ndoa?
Ah, tulikaa kama almost mwaka mmoja mpaka tunakuja kuhamia kwenye nyumba nyingine ambayo iliyofanyika hilo tukio ni mwaka mwingine, maana maximum hapo tulikaa miaka 2
Mm. Mm. Miaka okay.
tukaa pamoja kwenye mahusiano mpaka ndoa.
Okay. Sababu zilizopelekea kuhama ilikuwa ni nini? Maana kama kuna kitu hapo kwamba mlikuwa mkikaa sehemu fulani, mlivyokuja kutengeneza mahusiano ya ndoa mkahama pale, kama kutengeneza userious mwingine ama ilikuwa vipi?
Yeah, kwa sababu nilifanya hivyo hata kumshawishi kwa tutoke eneo lile kuhamia eneo lingine, kwa sababu alikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wanamleteaga shobo.
Mm. Okay.
Yanamaanisha kuna muda mwingine unakuta wanakaa ni kuna muondoko fulani hivi wa ukaaji ambao ulikuwa siuelewi.
Ni marafiki zako ama majirani?
Wengine walikuwa ni marafiki zangu, wengine walikuwa majirani.
Mm.
Hivyo si unajua wanasemaga hainaga shemeji, huwa tunazimaga taa.
Yes.
Ila maamuzi yangu akamwambia ili tusigombane na majirani au tusigombane na hao marafiki zangu, naomba tuame.
Mm. Mm.
Nashukuru akakubali, tukahama.
Mm. Okay. Ndio pale ambapo tukio limetokea.
Yeah.
Mwezi tumeweza kusikia kwamba wewe uliweza kuondoka pale, ni kama mwezi umepita kuondoka pale nyumbani. Hebu tuambie, uliondoka, ulikubali kuachana naye ama uliondoka shingo upande tu mradi muondoke?
Pale mimi sikukubali mimi kuondoka.
Mm.
Wala moyo wangu haukutaka kuondoka, kwa sababu yule mwanaume nilimpenda kwa dhati, na sijivunii wala sijisifu katika kupenda, ila bali mimi ni mwanamke wa kwanza ambao kumwamini mwanaume kupitiliza. Yaani nikawa nampenda, nikamwamini kwa kila kitu. Baadhi ya mali zangu tuna share hivyo, na yeye akienda kufanya kazi labda amekosa, mimi na recover pale kama mama. Yeye mimi nikikosa, hivyo tunasapotiana kistaili hiyo. Lakini ikafikia stage amekaa huko na marafiki zake, wameshikana masikio, akaanza kuleta vijitabia fulani hivi ambavyo mimi vilinichukiza kiukweli kama mwanamke. Kwa anarudi usiku wakati ilikuwa sio tabia yake, akawa anakunywa pombe wakati ilikuwa sio tabia yake, kwa kwenye simu yake anaweka password wakati ilikuwa sio tabia yake, usikishika simu yake, yaani yuko lazi yuko bafuni atoke na mapovu kuja kuchukua simu ili mimi tu nisishike. Na nimefumania mara nyingi namba za wanawake, message hivyo. Kiukweli ilikuwa inaniumiza. Sometimes tendo la ndoa hatufanyi, ukiuliza.
Okay, jambo lile lenyewe.
Yeah. Yaani kiukweli iliniumiza. Ila na hata siku ambayo naondoka, nikamwambia mimi sijaondoka kwa kupenda. But vitu vyako unavyofanya ndio vinafanyaje, vinanisababisha kuondoka. Ila ipo siku utakuja kunikumbuka ya maneno yangu. Utakachokifanya hutonisahau katika maisha yako.
Kwa tafsiri kwamba sasa tunapata tafsiri kwamba uliondoka kishingo upande.
Yeah.
Sawa, tukio limetokea na wewe umekiri kwamba wewe ndio umesababisha. Umefanyaje mpaka kutokea kwa hiyo?
Lile tukio sijaenda kwa mganga, bali nilimpigia bibi yangu, sababu mimi malezi yangu yote nimelelewa na bibi. Kwa na bibi yangu mara nyingi hapendagi mimi niteseke katika mapenzi. Kwa nilivyomuelekeza mikasa yote, mwanaume jinsi alivyokuwa amebadilika, jinsi alivyokuwa ananifanyia, akaniambia okay fine, mjukuu wangu usipate shida. Mimi kuna kitu nitakifanya, matokeo utayaona.
Bibi yako ni tumweke katika kundi lipi? Ni mganga ama ni nini?
Yule sio mchawi wala sio mganga, bali yupo kwa ajili ya kuwafundisha wale wanaoenda kinyume na ndoa zao.
Kwa hiyo ni mganga ama ni mshirikina? Maana bado sijaelewa vizuri.
Yule ni mganga.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ana mbinu zote za kumtuliza mwanaume.
Okay.
Hata wewe mwenyewe ukitaka kwa mawasiliano yake.
Ah, unanitisha hapo.
Ah, kawaida.
Grace unanitisha sana.
Kawaida, hata usiogope.
Ah. Kwa hiyo ile issue ya kutengeneza imechukua muda gani? Ama tueleweshe vizuri hapo.
Ile kitendo walichopatwa wale, ile ilikuwa tu yani aliweka siku akikutana tu huwa pale pale
Mwanamke yoyote.
Ni mwanamke yoyote. Yaani ile aliwekewa kabla hata yeye mwenyewe hajajua, kwa sababu nilipeleka tu picha yake, nikapeleka kuna nguo fulani alikuwa anaipenda sana kuivaa, ambao sasa hata siku ambayo alienda kukutana na huyo mwanamke alivaa ile ile.
Kwa tafsiri hiyo maana kwamba ulifanya hicho kitendo cha kumtega bado uko naye.
Yeah. Kabla sijaondoka.
Kabla hujaondoka.
Ila mpaka nachukua maamuzi ya kuondoka, nishamaliza kila kitu na najua kuwa huyu lazima atafanyaje, hataweza kuvumilia kukaa peke yake.
Ushamaliza kila kitu. Kwa ina maana kwamba ile nguo aliyovaa ile siku ndio nguo ambayo ulifanyia kazi.
Yeah.
Kwa nini ulifika maamuzi kama hayo?
No, yaani ile iwe fundisho hata kwa wanaume wengine. Tambua thamani ya mwanamke ni nini.
Hakuna njia nyingine labda mpaka uende kwenye njia kama hizo?
Hapana, sababu njia zingine zishazoeleka. Sasa mimi nimeamua kufanya hivi ili iwe fundisho hata kwa wanaume wengine, kuwa wajue, aha, kumbe kuchiti ni vibaya.
Wewe unampenda bado?
Hilo swali gumu. Sababu kama kumpenda na ninampenda na bado nitaendelea kumpenda.
Okay.
Yaani kupitia hili kama atakuwa bado hajajifunza, kiukweli moyo wangu utakuwa umefika mwisho. Ila hili sijamkomoa, bali nimempa kama fundisho.
ili ajue kwa kuna mtu anamuumiza.
See. Umempa taarifa bibi?
Bibi nimempa taarifa, ila kwa mujibu wa maelezo ya bibi akasema ila akitaka apone aje akupate wewe, aje aombe msamaha.
Sasa atakufuataje na mtu huko mgongoni?
Watajua wao wenyewe jinsi watakachofanya huko watakapotoka. Mimi si namba zangu anazo, atanipigia, atanielekeza wapi alipo, mimi nitaenda.
Unaweza ukaenda wewe mwenyewe lakini hamna namna nyingine, anateseka ujue.
Yeah.
Yaani anateseka. Unajua kuteseka? Ni mateso makali sana.
Ile inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata.
Lakini sasa sio kwa vile. Yaani mateso makubwa sana. Imagine mtu kakaa mgongoni hatoki. Haja anapataje? Kuna vitu vingi hapo juu.
Kiukweli inafurahisha afu inasikitisha. Kama wao wanavyosikia hayo maumivu, mimi hata mimi mwenyewe ninasikia hayo maumivu ndani ya moyo wangu. Kuchukuliwa mume si kazi rahisi, inaumiza. Inaumiza sana. Kwa hiyo ni hivyo, akijisikia, akiona maumivu yamezidi, atapiga simu, nitaenda kumtembelea.
Siku ile tulizungumza kwenye simu, japo nadhani ulikuwa uelewi, lakini ilikuwa ni kwako na nikwambia mimi ni Johnson sina nini, na baadaye ukazungumza kwamba Johnson unamfahamu, lakini kurudi kwa mume wako hana kumbukumbu kama asha kumtambulisha rafiki ambaye ni Johnson kwa upande wako. Johnson ndio unamfahamu vipi?
Johnson namtambua kama rafiki yake.
Lakini yeye anasema kwamba hana kumbukumbu kama asha kutambulisha mtu anaitwa Johnson.
Hilo ndo tatizo, sababu aliniambia huyu mimi ni rafiki yangu na utakapopata tatizo la aina yoyote utaniambia yeye.
Okay. Hali imezidi kuwa mbaya. Na wewe umesema msaada ni kwamba mpaka akuombe msamaha. Hauwezi kumshawishi bibi kidogo labda awachanishe alafu mambo mengine endelee?
Hiyo bibi ananisubiri mimi tu nitoe go ahead.
Okay.
Mimi nikisema bibi fanya watoke, basi watatoka. Ila kama mimi sijalizia ndani ya moyo wangu, narudi pale pale. Akiona maumivu yamezidi, atanyanyua simu yake atanipigia.
Bibi yuko mkoa gani?
Bibi yangu yuko Tanga.
Sawa, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Kama umekiri na kusema kwamba bibi ndio kahusika kwa ajili ya kukusaidia wewe, maana umesema kwamba hapendi kukuona ukiwa katika hali ya mateso na huzuni, na umesema pia unaweza kumwambia akakubali kufanya jambo fulani. Mimi nakuomba kwa nafasi yako ya kipekee, naomba ufanye kama upendeleo tu kuweza kumsaidia ndugu yetu Omari, walau atoke tu pale kwenye ule mtihani, alafu baada ya mambo mengine kama kuomba msamaha, basi tutajaribu kufanya ile kuweza kujitokeza.
Ombi lako linaweza likakubaliwa ama lisikubaliwe, kwa sababu kwa jinsi maisha ambayo tulikuwa tunaishi na kuja kubadilika baadaye. Kiukweli ndani ya moyo wangu bado kuna kidonda kikubwa sana. Kwa hiyo si rahisi kama hivyo unavyofikiria. Mimi bado nitabaki na msimamo wangu. Kiona maumivu yamezidi, atapiga simu, atanielekeza wapi nipo.
Yaani issue sio kwamba akiona maumivu yamezidi, maumivu yamezidi na yamezidi, yamezidi, yamezidiana zaidi.
Wewe si mwandishi wa habari?
Ndio maana na mimi nimekuja hapa kwa sababu hata mwenyewe kutoka kule alikuwa anatamani, lakini nafasi ya kuweza kupata ile kusema kwamba tufike hapa wote ndio ile hali ya kubeba mzigo mgongoni ilikuwa ni nzito. Angekuja hapa sasa tungelilia hapa, lakini hali halisi ni mbaya zaidi.
Mwandishi wa habari?
Anaweza akasababishia hata kifo pale
Kifo kawaida. Wewe si mwandishi wa habari? Nifikishie.
Kwamba
Mwambie atume location wapi alipo, mimi nitaenda siku yoyote na wakati wowote. Hata sasa hivi akipiga simu.
atume location sasa nyumbani pale.
Sawa, huenda labda wameamua kutoka, mimi nitayajuaje?
Yaani pale kutoka ni ngumu, yaani ni ngumu kabisa, wako pale pale.
Sawa. Ila mimi shida yangu nataka tu anyanyue simu, apige simu. Bana, Kuna moja mbili, yaani nataka yeye akili kwa mdomo wake.
Sasa likili sio kwenye simu ilikuwa na kuomba na kukulilia.
Haitoshi. Hivi unajua maana ya kuomba msamaha?
Kwa hiyo issue ni kuombwa tu msamaha.
Eh, yaani ajutie kile alichokifanya.
Basi mimi naomba nakuomba msamaha kwa niaba. Katika 100% ambazo najua siwezi kuzifikia, basi hata walau 2% zipokee, ili tumuombe bibi kwanza asaidie jambo likae kwa wepesi kwanza. Maana unajua kuna maamuzi yashachukuliwa wachungaji na nini, shehe sijui kuja kuomba pale kumsaidia ile kijana.
Hata kama waite mashehe, wachungaji, sawa wana nguvu, lakini pasipo mimi kudhamiria kutoa kile kitu haiwezi. Ila kwa msaada, ngoja niongee naye bibi, kama atakubali, kama atakubali.
Ah, sasa si umesema kwamba wewe una uwezo wa kumshawishi bibi?
Sawa, mimi naweza nikamshawishi, lakini ataniuliza swali, alikupigia na mjibu nini?
Kwamba uwezo kumdanganya kidogo.
Unamjua bibi yangu wewe. Bibi hamna mtu mwenye msimamo kama bibi.
Unaona kwamba ukidanganya atajua kama unamdanganya.
Yeah. Yaani kitu chochote unachokiongea kama umemdanganya atakwambia kabisa, mwanangu, hapo umemdanganya.
Okay. Bibi yako si kwamba baba ni mchawi labda, samahani kama nitakuwa naongea vibaya.
Hapana, yeye sio mchawi, bali yeye ni mganga. Alafu ana kile kitu kile cha kutambua haraka, yani tuseme utambuzi kichwani mwake. Kuna walimu ambao wanawajua, anawaambia kwa nini kitu chochote au kitu chochote kibaya kikitokea lazima wataarifu mapema.
Ndio umesema yuko Tanga.
Eh, yuko sawa. Ila nitajaribu kuongea naye bibi, nitamwelekeza jinsi ya uhalisia ulivyo, nitamwambia atatoa. Sasa hapo mnanipa tena gharama ya kutoka mimi hapa kabla hawaja nisafiri usiku kwa usiku, nimpelekee picha tena afanye hiyo shughuli.
Ah, hii kwamba lazima upelekee picha.
Eh, ni lazima. Sasa unateguaje bila kutoa hiyo kupeleka picha?
Picha si ulishapeleka mara ya kwanza.
Picha mimi nimeirudisha, ninayo. Kuna sehemu nimeiweka, kwa hiyo labda hiyo zoezi nifanye kesho mpaka kesho kutwa nitakuwa nimeanza. Nikishafika tu kule, kabla mimi sijarudi huku tayari washafanya hiyo. Na kuna mawili, kama akifunguliwa basi mmoja wapo lazima limtokee,
Kitu gani tena?
yaani kati ya mwanaume au mwanamke. Mwanamke anaweza akapotea kabisa, yaani anaweza kuchukua maamuzi yeye mwenyewe bila kushirikishwa na mtu. Anaweza akatoka akaenda mbali zaidi, mbali na huu mji. Pili, adhabu ambayo atakaopewa mwanaume aidha au basi atakuja kusema mwenyewe atakachomkuta.
Unajua haya kama bibi alikwambia tayari kila kitu mwanzoni kabisa, ama imekuwa vipi? Umefikiria haya, umeyajuaje haya
Ah, bibi mwenyewe tayari alishaniambia.
kwa baadaye? Labda wewe hujafanya maamuzi ya kumruhusu.
Hapana, alishaniambia kuwa unataka tufanye hivi, kumbuka baada ya kuteguliwa.